Haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru yamejitokeza kupinga kuchaguliwa kwa Charles Kanjama kuwa rais wa chama cha mawakili LSK kwenye chaguzi za Machi mwaka ujao. Kwa mujibu wa wanaharakati hao, Kanjama hajawa akitetea haki za vijana waliotekwa nyara na kufariki katika maandamano ya Gen Z. Aidha, wamesema ukaribu wake na viongozi wakuu serikalini utahitilafiana na kazi yake na kumfanya kutimiza ajenda za watu wengine badala ya Mkenya anayekandamizwa.
Na langu ni kuonya ya kwamba wale ambao ni wana LSK members ambao ni malawyers, sisi si malawyers wengine wetu, lakini hatutaki lawyer ambaye atawakilisha LSK ambaye ako na ubinafsi. Tumeona Charles Kanjama kwa mara mingi sana asimamii haki za kibinadamu. Kwa mfano, wakati wa Gen Z protest ambao waliuliwa, wengine wako hospitalini, wengine wamekuwa disabled, hatujamuona yeye akijitokeza kama vile wengine wake tumeona wakijitokeza kusaidia kwa kesi either pro bono services ama hata kuzungumza kuwahusu ama kujitokeza kwenye barabarani kutetea haki za kibinadamu katika jinsi zilivyo katika katiba yetu ya Kenya 2010.
He has consistently taken a conservative and restrictive position when it comes to reproductive rights. And this raises a concern as to whether his position, if he even cares about protecting the women's health and their autonomy.
LSK members, kindly vote wisely. Charles Kanjama anasapotiwa na wale watu wenye wako na benefit, wenye wanajua atapata benefits kutoka kwake na wako na self interest. Sisi kama mimi si mpiga kura wa LSK, but nasema LSK, kindly msiweke Charles Kanjama kwa president. Nimepinga, say no.
Tuangazie mengine. Spika